Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Tunamshukuru Allah aliyetupa taufiki ya kukutana katika nyumba yake ili kukumbushana yale yaliyo muhimu katika maisha yetu ili tumwabudu yeye, tufanikiwe duniani na kesho akhera. Allah tujalie tupate utulivu, tuweze kufaidika na hili tulilojia. Tunamshukuru Allah aliyejalia kuwa wazee wakiwa wema, ile hali inaakisi kwa watoto, watoto nao hutazamiwa kuwa wema. Hivyo mpaka mmoja katika wema waliotangulia akasema, wallahi inni la azidu fi salati min ajlika. Anamwambia mwanawe, wallahi na hapa mimi huwa naongeza ongeza swala zangu nyingi, yani naswali swala za sunna, nazirefusha, najiongezea fadhila kwa ajili yako. Yani anamwambia mwanawe, nafanya swala nyingine nyingi nyingi kwa ajili yako. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kiasi nitakavyokuwa mzuri mbele ya Allah, natarajia na wewe uwe mzuri. Tunamshukuru Allah aliyejalia mara nyingi uzuri wa wazazi unapelekea kuakisi kwa kizazi kinachokuja. Allah atujalie na sisi tuwe wazazi wa aina hiyo. Kwenye hili, yule bwana alipomwambia mwanawe vile, akamwambia Allah amerekodi kwenye Qur'ani, wakana abuhuma saliha. Anarekodi kwenye Surat al-Kahfi, alikuwa baba wa vijana wale mwema, alikuwa mwema. Maana yake ni nini? Ni kwamba Allah alidhamini maisha ya watoto kwa wema wa mzazi ambaye amekwisha kufa. Sikilizeni vizuri kipengele hicho. Tunamshukuru Allah na kumsifu Allah aliyedhamini maisha ya watoto akayawekea dhamana kutokana na wema wa mzazi aliyekwisha kufa. Mara nyingi tuna wasiwasi wa dhamana ya watoto wetu sisi tukifa, kwamba sijui itakuwaje, kwa hiyo nimwekee nini, nimwekee nini, ndio maumbile. Lakini Allah aliturekodia dhamana aliyoiweka kwa mzazi aliyekufa, akamwekea dhamana maisha ya mtoto. Tusikilize kidogo maneno haya kwenye Suratul Kahfi aya ya 82. Allah anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa amma aljidaru fakana lighulamaini yatimaini fil madina, ama ule ukuta ulikuwa ni wa vijana wawili mayatima katika mji ule.
Mji gani? Mji ambao Nabii Musa na Khidri katika safari yao walifika, wakauona ukuta unakaribia kuanguka. Khidri akamwambia Nabii Musa, haya, jiandae tujenge ukuta. Wakaujenga ukuta mpaka ukasimama vizuri bila malipo yoyote, wakaondoka. Lakini Nabii Musa alipata shida. Alimwambia huyu bwana, tumeingia kwenye mji huu, tumewaomba wenyeji watupe ugeni, wamekataa. Tuna njaa. Unaonaje hii kazi tuliyoifanya, kama tungeomba hata ujira wa kazi hii tupate chakula? Khidri akamwambia, si nilikwambia usiniulize chochote? Kwa hiyo kadhia iliyokuwa pale, Khidri anamwambia Nabii Musa baada ya kuwa kuna maswali aliyataka ayajue ufafanuzi wake, akamwambia wa amma aljidaru, amma ule ukuta tulioujenga, fakana lighulamaini yatimaini, ulikuwa ni ukuta wa vijana wawili mayatima, watoto wawili mayatima, fil madina, katika mji huu. Wakana abuhuma saliha, na alikuwa baba yao ni mtu mwema. Fa arada rabbuk, ushahidi wetu uko hapo. Fa arada rabbuk, akataka bwana wako, yani Allah, an yablugha ashuddahuma, wale watoto wafikie ukubwa wao, wawe wamekuwa wakubwa. Wayastakhrija kanzahuma, na ili waweze kutoa hazina yao iliyokuwa iko chini ya ukuta ule, imefukiwa. Rahmatan min rabbik, hii ilikuwa ni rehma kutoka kwa bwana wako. Rehma gani hiyo? Mzazi alifukia hazina kwa ajili ya watoto wake, amewawekea alama aliyoiweka kule nyumbani kwake, michoro aliyoichora ameiweka chini ya ukuta fulani, watoto bado wadogo. Ukuta ule ukafikiwa na jambo, ukawa unakaribia kuanguka. Maana yake ni kwamba kama ungeanguka ule ukapotea, watoto wale wakiwa wakubwa wakija kuangalia maandishi ya mzazi wao wasingejua hazina iko wapi, kwa sababu ukuta hakuna. Allah akadhamini maisha ya watoto kwa sababu ya wema wa mzazi. Imekaa vizuri bima hiyo mbele ya Allah. Wema wetu ndio bima ya watoto wetu mbele, anayeiweka ni Allah. Tuko pamoja au sijaeleweka? Imeeleweka? Ule wema wetu ule tunaofanya, Allah anaurekodi uje uwe fadhila kwa watoto wetu. Mungu ameweka dhamana ya mtoto, watoto hawa kuja kukuta hazina yao kwa sababu ya wema wa baba yao. Tunamshukuru Allah aliyetuwekea hali hii na akaturikodia katika Qur'ani. Ni wajibu wetu sisi tukiwa ni wazazi na watoto wetu wapo hapa, nao watakuja kuwa wazazi. Ni wajibu wetu kubadilisha hali zetu kama haziko vizuri. Ni wajibu wetu kubadilisha taratibu zetu za maisha kama haziko vizuri sasa hivi, kwa sababu Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah hatobadilisha yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe yaliyomo nafsini mwao. Manake waamue wao kubadilika. Maana maneno haya ni nini? Ni hivi, Kama Allah ametupa neema, hatotuondolea neema ikiwa bado tuko wazuri tunashukuru. Mpaka tutakapobadilika tukaacha kushukuru, tukikufuru, Allah atabadilisha neema, ataziondoa. Hiyo moja. Na Allah akiziondoa neema kwa sababu ya kukufuru kwetu, hatobadilisha kuturudisha vizuri mpaka tutubu. Pamekaa vizuri? Kama tulikuwa tunazo neema, Allah hatunyang'anyi mpaka tuwe tumeharibu sisi, tumekufuru, ndio tunanyang'anywa. Na tukinyang'anywa neema hizo hazitorudishwa mpaka tutubu kwa Allah, ndio tumebadilika. Yani tukibadilika Allah ataturudishia. Sasa swali linakuja kwetu katika maisha yetu ya kawaida. Sasa hivi tunalalamika kizazi au kiko vizuri? Sisikii. Tunalalamika eh? Kizazi kinasumbua. Kwa nini kinasumbua? Huko nyuma hawakulalamika sana kwamba wanasumbuliwa na watoto. Ni wazi walikuwa watu wana neema. Neema ile walipodumu nayo hawakusumbuliwa. Tulipopokea neema zile tukazibeba sisi, badilika. Tulipobadilika tumenyang'anywa neema, tunasumbuliwa. Sasa dawa ni nini ili irudishwe neema? Ni kutubu. Tuna makosa, tuna mapungufu, tuyaweke sawa, na kizazi chetu kitakuwa kinatuona tumebadilika, nacho kitapokea mabadiliko tulionayo, watakuwa wazuri ili turudishwe tena kwenye uzuri. Hata kama hatukuuona sisi, watauona wao kwa matendo yetu mazuri, Mungu atawapa wao. Tunamuomba Mungu atubadilishie kuanzia tuko hai, na ikiwa tumekosa hilo, angalau kizazi chetu kije kipokee uzuri kutokana na kubadilika kwetu. Kwa nini nimeanza na utangulizi huu wakati mlitazamia somo limetangazwa malezi? Mbona utangulizi wangu umekuwa wa sura nyingine kidogo, sio ule, ndio ule ule, lakini umekuja kwa sura nyingine. Sura nyingine ni hivi: tulizoea tukizungumza malezi, tumeshazoea hiyo hali. Tukitaka kuzungumza malezi katika Uislamu, tusikie Mtume ametufundisha kwamba familia watu wanatafutana wenye dini. Ndivyo sivyo? Tuko pamoja au niko peke yangu? Msiponiitikia mimi najua niko peke yangu. Tulizoea tukitaka kuzungumza malezi katika Uislamu kusikia watu inabidi watafutane wenye dini. Mwanamume mwenye dini amtafute mwanamke mwenye dini, na mwanamke akija kutafutwa aangalie huyo mwanamume ana dini. Kwa hiyo tunaandaa kuzaliwa mtoto mwema kutokana na wazee wenye dini. Mtoto anaandaliwa hivyo, na akishakuweko kabla ya kukutana kinyumba, watu wanaomba dua ili wapate mtoto mwema, alindwe na shetani. Tumezoea hizo. Na akizaliwa bado tunamwombea dua za kumkinga, tumkinge na shetani kama alivyofundisha Mtume, uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma, na kulinda kwa Allah kwa majina yake yaliyokamilika na matamshi yake yaliyokamilika, akulinde na shetani na kila mnyama mbaya na mdudu mbaya, akulinde na jicho baya. Tunalinda watoto hivyo, malezi yanaanza hivyo. Akishakuwa kuwa kidogo, tunaambiwa waamrisheni watoto wenu kuswali wakiwa miaka 7, na mwapige wakiwa wameshafika miaka 10, na mwatenge katika malazi. Kila tukikaa kwenye tarbia malezi tunazungumza vitu hivi. Nataka niwaulize swali, hivi vitu vishajulikana au havijulikani? Vinajulikana. Sasa Tatizo letu sasa hivi sio kuvijua, tatizo letu ziko kwenye utekelezaji. Kujulikana yanajulikana. Na kupeni mfano hai. Tunajua karibu sote hapa tukishatawadha au kabla ya kumaliza kutawadha, tukitaka kutawadha tuseme bismillah. Na tunajua pia kwamba ukitaka kutawadha viungo vya udhu ni vipi, uso unaanzia wapi mpaka mikono na mikono inaanzia wapi mpaka wapi. Lakini kwenye utekelezaji robo tatu hatuko hivyo. Ile hijabu ulioivaa hapa, wengi wao wakati wa kutawadha wanatawadha hivyo hivyo hivi hivi ulivyovaa, umeficha mote humu vizuri. Hii ni ya kutokea nje, lakini wakati wa kutawadha sharti uirudishe nyuma, maji yafike kwenye sehemu zinazotakiwa. Ndivyo sivyo? Sasa wengi hatuko hivyo. Je, ukitawadha hivyo mwanao akiwa anakuona na yeye anarithi hivyo hivyo? Malezi yameharibika kwenye utekelezaji, sio kwenye kujua. Wengi wetu akiwa amevaa abaya, pengine anapandisha kidogo tu, kama limembana kidogo mpaka hapa, akitawadha hapa tu. Kumbe alikuwa anatakiwa apandishe zaidi wakati wa kutawadha. Ndivyo Mtume alivyosifia watakavyoonekana waja wake, ummati wake siku ya Kiyama kwa athari za udhu. Haya, udhu unachukuliwa namna hiyo, na wakati watu wanajua kutawadha. Pengine anatakiwa kutawadha aseme bismillah, haisemi. Mtoto pengine hakumsikia hata siku moja akisema, manake naye hatosema. Ndivyo sivyo? Pengine watu wanaingia chooni hawaingii kwa mguu uliotakiwa. Mtoto hata kama amefundishwa madrasa, anaona nyumbani halipo. Dua haisomwi, hajamsikia mzazi hata siku moja akiisema, japo kwa mazoezi tu ya kumsikia mwanawe au kumhakikisha mwanawe ameingia chooni kama alivyofundishwa, halipo. Dua ya kumaliza kutawadha ambayo mtu anafunguliwa milango minane ya pepo, pengine watu wametingwa, hata wakitawadha huku anatawadha huku anaongea tu, anaongea, akimaliza huyo anakwenda zake, hakuna dua. Malezi gani huyu mtoto atabeba wakati nyumbani haoni hata moja kufanyika? Kujua tunajua, kwenye kutekeleza zero. Shida iko hapo. Ndio maana mnaona utangulizi wangu umebadilika kidogo, haurudii yale maneno kuyasema yale yale yanajulikana sasa hivi. Shida haiko hapo, shida haiko hapo. Sasa ufumbuzi ni nini? Nini ufumbuzi? Je, hatujui kama malezi tunaoishi nayo majumbani yanaathiri watoto wetu? Hilo hatulijui? Hatujui? Msiseme shekhe leo amekuwa mkali. Tuko vizuri tu. Tunajua hatujui? Tunajua eh? Kama tunajua, hebu kuweni wa kweli. Kuweni wa kweli. Tutapandikiza nini kwa watoto wetu pindi wanapotuona ule ushupavu wetu kwenye harusi zetu? Mabinti zetu wameshaona, pengine tuna mabinti 5, 6, 7. Haiwezekani kwani kuwa na wote hao? Inawezekana, si rehma za Mungu. Haya, unao 4, 5, 6. Umeozesha wa kwanza, hawa wadogo wanaona. Sawa? Wakati wa kumuozesha yule, ulivyompamba, ulivyomwandaa, hawa wadogo wanaona. Yale mafunzo yote ulioyasikia kwenye harusi yako siku hiyo hayapo. Wadogo nao si wanaona? Na wao si watataka wapambwe vile vile? Hatujui kwamba kile tunachokifanya ndicho kinachorithiwa. Robo tatu ya kina mama ambao na darasa wanahudhuria, ikifika harusi darasa zote zinawekwa huko.
Mi kwenye hilo ndiye ninasikika shekhe pekee ninayepiga piga kelele sana, sijui ndio nililoliona peke yangu au vipi. Lazima kope siku hizi zibandikwe kwenye harusi. Ni kweli si kweli? Je, hamjui kama kubandika kope ni haramu? Mnajua eh? Lazima lenzi za macho ziwekwe. Ni kweli si kweli? Hamjui kuwa ni haramu? Lakini zinabandikwa. Dada mkubwa amebandikwa hivyo na wadogo wanaona. Wigi lazima atafutiwe wigi, nywele zake zinasahauliwa siku ya harusi, na ukumbini aonyeshwe waziwazi wigi lipo. Hatujui kama ni haramu. Haya, tunataka tuzungumze malezi gani sasa? Wadogo wanaona hawaoni, na wao watataka kufanywa kama vile hawatotaka, watataka kupambwa. Kina mama mnajua kujipamba siku zote kwa waume zenu, lakini siku ya kumpamba bibi harusi yule lazima atoke mpambaji kutoka nchi nyingine. Aje mpambaji ametoka wapi? Amegharamiwa. Kwa hiyo harusi lazima ibebe sifa hizi. Mali lazima iongezeke sana, ndio furaha, itumike nyingi, ndio furaha. Pili, wakati utumike mwingi, ndio furaha. Atapambwa binti huyu kama Mungu alimpa taufiki ya kujua dini yake, akiwaambia sasa swala itanifikia mi bado niko saluni, na nikishapambwa hivi sijui nitaswali swali vipi. Anaambiwa si leo tu. Mwenyezi Mungu atulinde na shari hii. Niambieni ukweli kutoka moyoni, wakati mkifanya vile huwa hamjui kama ni makosa? Mnajua, lakini inafanyika. Ndio sisi. Hiyo ni kipengele cha kutokutii kwenye mapambo. Kuna kipengele cha wakati. Watu wamealikwa ukumbini, wamekwisha fika tangu saa 2, kwa maksudi bibi harusi ataletwa saa 5 au saa 4, na kwa maksudi. Au Sheikh Kombo anazua, sijui kama Morogoro amfanyi hivyo, lakini Iringa tumepiga kelele mpaka tumechoka, mpaka kuna wakati nikawazuia kabisa wake zangu msiende tena, ikawa kelele kelele kelele, nikamwambia basi ikifika kama imefika saa 4 hamjarudi hamwendi tena. Basi mara unastukia nimewafuata, niko mlangoni pale nasubiri mpaka naanza kupiga simu, wakitoka umetutoa kabla hata bibi harusi hajatolewa. Sasa kama bibi harusi hajatolewa mpaka saa hizi mnangoja nini? Tangu saa 2 mmealikwa, mko kule. Wengine swala ya Isha mumeiswalia huko huko njiani, au sijui kama mnaswali huko huko ukumbini, hata sielewi. Halafu saa 5 ndio bibi harusi analetwa. Kuna nini saa 5 ndio bibi harusi anapelekwa? Wakati tu lazima uliwe. Halafu bibi harusi huyu atakwenda kukutana na mumewe, ndio siku ya kwanza ya kushukuru. Pengine mpaka anakutana na mumewe alfajiri imefika, hata swala ya alfajiri isiswaliwe. Tuko pamoja jamani? Hapa sio masuala ya kukumbushana malezi yale yanajulikana, ni kukumbushana utekelezaji wa yale tuliyoyajua, ndio ulipotufikisha hapa. Hebu tubadilike. Hebu jamani, kina mama, mkiweka mkakati, ndoa imefungwa mchana, hamuwezi shughuli zenu mpaka ikifika saa 3:30 mkawa mmemaliza. Semeni kweli, haiwezekani. Ngoma mmecheza mmecheza mmecheza, basi imefika saa 4 mmechelewa, lakini saa 4 mnatoka ukumbini wote. Sivyo, saa 4 ndo analetwa sasa bibi harusi. Kipindi chote hiki tangu anapambwa asubuhi, sijui saa 5, saa 10, saa ngapi, amepambwa amepambwa mpaka saa 4 hajamaliza kupambwa tu. Saa 5 ndo anafikishwa ukumbini, alafu watu ndio sijui ndio baada hapo na chakula akijaliwa wamalize kumuona bibi harusi, sijui ndio wale, hata sielewi. Alimradi mpaka wakimaliza kutoka ukumbini saa 7 na jamani, jamani, muogopeni Mungu.
Hebu tumuogope Mungu kwa pamoja, tushirikiane. Kama hali ndio hizi, mabinti wetu wanaona, watazoea. Wakija kuwa wakubwa nao watasema dada yangu alifanyiwa hivi, mimi nacheleweshwa na wahishwa kwa nini? Kipengele kimoja hicho jamani, tuko pamoja? Anapambwa bibi harusi mpaka sura inakuwa sio yake tena, sio picha za harusi zikionekana na kesho yake atakavyokuwa, sie. Ana pua imenyooka hivi, wakati ana pua yake kama ya kwangu. Atapigwa makeup hapa, atapigwa mstari, atafanywa nini, atajazwa humu, atajazwa mpaka amekuwa sio yule. Kupambwa jamani, ndio mtu kubadilishwa awe sio yule, sio vichekesho. Inatisha, tumwogopeni Mungu, hasa pale kwenye kumbadilisha kabisa kope, wigi, kucha, nyusi nyingine. Maana hata nyusi zinanyolewa alafu apakwe pakwe namna nyingine. Afadhali hata angekuwa amepakwa pakwa tu juu utasema amerembeshwa, lakini kuna na kumpunguza zile za kwake, zikishapunguzwa ndio afanywe hivyo anavyofanywa. Hebu tuweni waadilifu kwenye hilo, na mpaka inaonekana sio cha kutisha tena, kumbe ni cha kutisha. Kingine, miamala yetu ya ndani ya familia kati ya mume na mke na watoto tayari tunao. Mwanamke akikwazwa na jambo anaongea vipi lugha yake na mumewe na watoto pia wakasikia? Au mume amekwazika anaongea vipi na mkewe na watoto huwa wanasikia? Haya, wanapokwazana, suala la kusamehe limekwenda wapi? Lililofundishwa lenye umuhimu mkubwa sana. Kila mmoja ni mkali kupitiliza. Nyumba inakuwa ina vurugu wakati Allah alitaka mwanamume apate utulivu. Nafasi yenu kina mama ya kuleta utulivu imekosekana sehemu kubwa, mpaka baadhi ya wanaume wanaikimbia nyumba, wanakuja wakati wa kulala. Kuna tukio huwa nalizungumza sana, na nikizungumza watu huwa wanacheka kama vile ni kichekesho fulani, lakini sio kichekesho. Ndugu yangu mmoja ambaye limemkuta hilo ni kweli, akaniambia, nikamwambia hii kadhia hii mimi nitakuwa ninaisema, akaniambia zungumza. Simtaji tu, siku zote huwa simtaji, lakini ni tukio halisi. Ananiambia nachelewa kurudi nyumbani. Kwa nini? Kero nyingi, huwa nachelewa. Na ilinikuta nikachelewa kurudi mpaka nikawa navizia mke wangu awe amelala. Kumbe siku hiyo na yeye mwenyewe amekusudia kuningoja, tena amejipamba ananingoja kwa kuniona mimi nachelewa chelewa sana. Amejipamba vizuri sana, na mimi kumbe navizia nimkute amelala. Naingia ndani, kufika najaribu kuweka shati vizuri kwenye henga hivi, nageuka nikakuta mtu amenigeukia ananitizama, kunitizama, nikasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ugomvi ukaanzia hapo hapo. Unaniambia a'udhu billahi minash shaitani rajim, mimi nimekuwa jini? Wewe umenitisha, sikutegemea kama utakuwa uko macho. Hey, umezoea ukija mimi nimelala ndo unavyotaka. Nakimbia haya magomvi haya ndo ninayokimbia. Hebu fikiri mpaka mwanamume anamkimbia mkewe, anakimbia nyumba. Na sio kesi moja hiyo, ni nyingi. Lakini huyo aliniambia, bwana wewe ongea hilo, lipo, limenikuta mimi mwenyewe. Sasa hali za namna hii zikitokea, mpaka pengine watoto Waliokuwa na akili kidogo wanagundua kwamba baba maskini anapata taabu kweli kwa mama. Mama anamsumbua mpaka anaingia saa hizi kwa kunyata. Wakati tunajua mistari yote tumeshaisoma mara nyingi, tatizo liko kwenye utekelezaji tu. Tubadilike, tubadilike. Ziwepo lugha za kuongea hata kama kuna jambo unalihitaji kwa bidii, na ikitokea kwamba kuna mabishano kidogo, watoto wasisikie. Na ikitokea tumekwazana, maana ya kuomba msamaha iwepo. Haya yakitokea, ndio na watoto wetu Mungu atawafanya kuwa wazuri katika hali hiyo. Matatizo sasa hivi makubwa yako kwetu sisi wazazi. Sasa na watoto wanapatia, kwa sababu ndio kipindi chao cha kubeba tu. Tukija kwa upande wa wanaume, wengine nao amekuwa mkali baada ya kuchokozwa, mkali mkali mkali, harudi nyuma, mkali tu, harudi nyuma, harudi nyuma, mpaka wote nyumbani wanamuogopa sasa, mpaka watoto nao wanamuogopa, hawamsogelei tena. Hakuna jambo zuri linaloleta faraja na malezi mazuri nyumbani kama yule mume baada ya mihangaiko anatamani kurudi nyumbani haraka. Akirudi nyumbani panapatikana fursa ya mume na mke kuongea. Watoto hawajalala pia wakapata fursa wakaongea na baba yao, wakataniana, wakacheka. Wote watalala vichwa vikiwa vizuri kabisa. Lakini kama hata mtoto akimuona baba yake anaogopa, kwa kweli hali inaharibika. Na haya tunaweza kuyatengeneza, ndio sehemu ya malezi tunayotakiwa kuyazungumza hapa. Sio ile mistari tu ya kila siku tunazungumza mistari, waamrisheni watoto kuswali. Sio hivyo. Utekelezaji wetu ukoje? Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Tubadilike. Miamala yetu ikoje tukikutwa na misiba? Na watoto wetu wanaona mistari tulikwisha isoma tayari. Tumeisoma mistari sana, inafundishwa kwamba msilie mkajipigapiga, msiseme maneno ya kuomboleza. Hiyo mistari hiyo inazungumzwa kila siku. Pale linapotukuta tukio tuko vipi? Kwa sababu tunapata kazi kubwa kila siku bado kuwaambia watu usilie hivyo. Hakatazwi mtu kulia. Kutokwa na machozi na kulia ni rehma. Anachokatazwa analia vipi? Watu wanafanya hii nini? Na mwingine upige usoni pa, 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 pa. Nini hiyo hiyo? Kama ni mume wangu ameondoka, mimi nitafanya nini? Hizi lugha hizi nini? Utafanya nini vipi? Wakwako kwani? Kama wako mzuie asife. Ulipewa tu na Mungu kwa kipindi fulani. Mke wangu kidogo, wanaume wana nafuu kwenye hilo, lakini mmoja mmoja nao pia wapo, ila wakiambiwa basi anatulia. Lakini wanawake huwa wameweka ni fashion, kila mgeni akiingia wanaanza upya. Anaweza kuwa ametulia, akimuona dada yake tu amefika anaanza upya, ashikwe tena, basi basi anyamazishwe. Akishanyamazishwa, akinyamaza, amekuja nani, anaanza tena vile vile. Kwa hiyo ni fashion kumbe. Mistari wamekwisha isoma, uliaji ule na watoto wanaona. Wamekatazwa watu kufanya hivyo. Maana ile ya kulipwa kwenye msiba inakuwa haipo tena, hulipwi, unapata dhambi, na tunakuwa tumelea kizazi kibaya. Kwa hiyo miamala yetu kwenye misiba inaathiri kwenye watoto wetu. Kingine, katika maisha yetu ya kawaida, Tumehimiza himiza sana mwanamke kujipamba kwa mumewe, na hata zile nguo tunazoziona barabarani tukaona watu wanazivaa, wanafanya makosa kuzivaa barabarani, lakini mke kwa mumewe hana shida. Lakini hiyo lakini isikilize vizuri, vaa unavyotaka huko, lakini sio utoketoke mpaka sehemu ya wote. Watoto wako kama wamekwisha kuwa wakubwa wakubwa, kuna aibu fulani zinapatikana kumuona mama ametoka namna ile, inakuwa kuna mipaka kidogo iangaliwe. Kwa hiyo uzuri wa zile, we na mume wako, kanguo kinashikika mkononi tu hapa, unakikamata hapa mkononi, umekivaa hicho, alafu umetoka mbele ya wote wote, inakuwaje? Usifanye hivyo, tusifanye hivyo. Tunawalea watu na namna wanavyotuona, watuone tuna mipaka. Kuna vitu wafundishwe na watuone namna tunayoishi tukiwa tuko pamoja, tuko vipi. Kwa nini Allah habadilishi yaliyoko kwa watu mpaka waamue kubadilika, kubadilisha yaliyomo ndani ya nafsi zao? Kwa hiyo hebu tuwe wazuri, ili tukija kwenye mistari ile ya kuchagua mwanamume mwenye dini na mwanamke mwenye dini iwe, alafu dini ni kwenye muamala wa kila siku. Kipengele kingine muhimu sana, tunamshukuru Allah kwa taratibu zake alivyotuumba. Alituumba wote kwa maji, akatufanya kuna namna mbili za mafungamano yetu, mahusiano yetu. Tuna mahusiano ya kiukoo na kuna mahusiano ya ukwe na ushemeji. Ya kiukoo, fulani binti fulani binti fulani, si ndio eh? Ndivyo sivyo? Hayo ni mahusiano na tunayafanyia kazi vizuri. Kuna mahusiano ya pili yanayopatikana ya ukwe na ushemeji, si ndio eh? Si iko hiyo? Watu wamekwisha funga ndoa pap, kila mmoja ana mkwe hapa, ana na shemeji zake hapa, ana na mawifi hapa, si ndio hivyo? Ewa. Hawa zimekuwa ni familia zimeshikana hizi tayari. Je, mahusiano aliyoyaweka Mungu vizuri hivi tunayachukua vipi ili familia zetu ziwe nzuri, ili tuonyeshe malezi mazuri kwa watoto wetu? Kwa nini nimeileta hii? Nimeileta hii, kuna kisa kimoja kilizungumzwa, alafu ndio utapata picha, mtanisaidia hata kama kutakuwa na maswali mtaniuliza. Kisa kimoja kilizungumzwa hivi, tuko vizuri? Wengine wamelala. Tuko pamoja? Mume na mke wanaishi vizuri, lakini mume akagundua kuna kitu, kuna mapungufu kwa mke wake, kutokujali upande wake yeye wa yule mume. Yule mume alikuwa anajituma sana upande wa mwanamke, lakini anakuta mbona mke wangu upande wa kwangu mimi haujali kama ninavyojali mimi, kuna nini? Akataka kumtegea siku moja amuone, akawa anatafuta tu mwanya, akautafuta mwanya mpaka Mungu akauleta. Siku moja amepigiwa simu ghafla na shemeji yake huyu mwanamume, amemwambia, bwana, mama amepata misukosuko, mwambie dada hapo, dada ambaye ndio mke wake, sawa sawa, mwambie na dada hapo, mama amepata misukosuko, amepelekwa hospitali fulani. Yule bwana moja kwa moja akamwambia mkewe, mama amepata shida. Hajui simu imetoka kwa nani, hajui kama ni kwa kaka yake yeye. Nimepigiwa simu, mama amepata shida na amepelekwa hospitali, fanya haraka twende. Yeye alipoambiwa mama amepelekwa hospitali, akajua ni mama wa nani? Wa mume. Ndivyo alivyojua yeye.
Akasema lakini mimi leo nina kikao sijui hivi na hivi na hivi. Akamwambia fanya haraka, nimekwambia mama amepata matatizo unaniambia nina kikao. Ah, bwana unajua lile jambo ni muhimu sana. Basi alipomwona yuko vile, yeye akamwambia basi mimi nakwenda. Sawa basi ukienda alafu ukumbuke gari, kwa bahati ilikuwa ni ya kwake, mwanamke ndiye mwenye kumiliki gari. Ukumbuke basi kuja kunipitia. Akamwambia sawa. Mwanamume akaondoka hospitali. Kufika hospitali kwa ajili ya mkwewe, sawa? Akawa mama anahitaji huduma nyingi. Akasimamia yeye na mashemeji zake kwa juhudi zote, mpaka kulihitajika damu na ikawa ya kwake pia ni ya kutoka vizuri sana, na akatoa. Juhudi nyingi akazifanya mpaka mama akakaa vizuri, ametulizana. Amekushaekewa kwenye nani chumba, ametulia, akili imerudirudi, yuko na drip zake pale. Sasa yule kule amekasirika kwa sababu anataka kwenda kwenye kikao, hajapitiwa siku ile, akachukua bajaji akaenda zake kwenye kikao. Mpaka amemaliza vikao vyake huko, akapiga simu, sasa utakuja kunifuata? Akamwambia nakuja sasa hivi. Akaenda kumfuata. Wakati amekwenda kumfuata akamwambia basi twende hospitali. Ah, kwanza niende nyumbani kwanza, sijui nikaa hata kwenda kujiweka vizuri nyumbani kwanza. Twende bwana hospitali. Na kule hospitali watu washapata maswali mengi, mbona amekuja huyu bwana peke yake, mke ambaye ni mtoto wao, na wale kule dada yao hajaja. Mume sasa ndio mkali, twende hospitali. Akamchukua kwenda naye hospitali. Yeye amekasirika, kwa nini amepelekwa hospitali hata hajarudi nyumbani kwanza. Kumfikisha hospitali anakuta kaka zake wako kule, anastuka. Ha? Hamna cha kusema sasa. Pu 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 mpaka anamfikisha dini mama yake. Mama mwenyewe anatoa shukrani, ah, baba amehangaika sana, amefanya juhudi kubwa mpaka alhamdulillah tumefikia hatua nzuri. Yeye hana cha kusema, mdomo umejaa mate, hana cha kusema. Basi amekaa pale amezubaa zubaa, hajui aseme nini. Wanatoka nje sasa kwa kaka zake, we vipi, tangu asubuhi mpaka saa hizi hukupata taarifa? Kusema sijapata taarifa anashindwa. Mume amemwambia, amekushamwambia, lakini amemwambia mama. Alitaka mpaka amwambie mama yako. Tuko pamoja? Mpaka wametulizana sasa, ndio anamwambia umeona ulivyobeba lawama, si nilikwambia tuje mapema? Ah, lakini wewe hukuniambia vizuri. Sikukwambia vizuri, sikukwambia mama amekuwa hospitali. Au umeniambia? Akamwambia yeye sasa, au ulitaka nikwambie mama yako yuko hospitali? Kwa hiyo kama angekuwa ni mama yangu huna haki ya kuja wewe. Ah, basi nisamee. Ah. Hiki kisa hiki kinanigusa siku zote nikikumbuka. Miamala ya namna hii mara nyingi ipo. Ipo. Na kwa kuwa na mimi ni mwanamume, hisia hizi huwa tukikaa wanaume tunazungumza, mbona zinatokea sana? Tukijituma sisi wanaume kwa wakwe zetu, tunajituma wazima wazima. Kina mama mkoje kwenye sehemu hii ya familia? Mkifanya hivyo watoto mnalea hawawaoni? Jamani, nijibuni hilo. Hawawaoni? Wakikuoneni mnataka warithi nini nao? Manake hamtowaambia kwamba wafanyeni wakwe zenu hivyo, lakini wakikuoneni mnavyofanya ikiwa ni hivyo, kama kwa bahati limefanyika kwenu, watoto watarithi nini? Kwa taarifa zenu kina mama na kina dada, wanaume kwenye masuala ya wakwe, mama wakwe zao na baba wakwe zao, wanaume pasenti kubwa hujitolea kweli kama vile ni baba zao au kama mama zao. Mapungufu yako kwa wanawake kuna nini? Pengine ndio maumbile, unajua maumbile yako hivyo, lakini mistari ya dini si ipo. Mungu anataka watu wapigane na nafsi zao. Ndio hicho tunachokifanya, kuminyana na nafsi. Nafsi ilivyoumbwa Nisikilizeni vizuri kipengele hicho. Nafsi ilivyoumbwa, imeumbwa ina tabia ya kuamrisha mabaya. Nafsi inajipenda peke yake peke yake, lakini tumepewa uwezo wa kumiliki, kutawala. Ukiiachia itakuamrisha mabaya siku zote. Ukiminyana nayo unaweza ukaigeuza mpaka ikawa nafsul mutmainna, ukiminyana nayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema moto umezungukwa na mambo ambayo nafsi inapenda, pepo imezungukwa na mambo ambayo nafsi haipendi. Yaani yale mambo unayoona mwenye nafsi inapenda penda. Unanisikia vizuri? Yale mambo ambayo unaona nafsi inapenda, ukifungua tu pazia, hilo jambo ni la motoni hilo. Yale mambo ambayo unaona nafsi inaminyana minyana sana kuyafanya, ukilifungua mara nyingi unakuta hilo jambo la peponi. Nikupe mfano hai. Ukiwa una pesa ni za kwako zako, nafsi inapenda kutoatoa au una lazima uilazimishe? Lazima ulazimishe. Nafsi haipendi kutoa, lakini ukiilazimisha unaweza, huwezi? Sasa kutoa ni jambo la peponi au la motoni? La peponi. Nafsi haipendi mpaka ushindane nayo, na ukishindana nayo unaweza, na ukiweza unakuwa mtu mzuri kweli. Nikwambie jingine, ngoma ukizifungulia pazia, ngoma ni za peponi, za motoni? Yaani ukisikia ngoma tu hapo, hii ya peponi, motoni. Aya, nafsi inapenda haipendi? Yaani ukisikia ngoma tu unataka kujua kuna nini, kuna nini huko, unataka ujue kuna nini, si ngoma, kuna nini vipi sasa? Yaani unataka kujua kuna nini ili uingie peponi au? Ngoma inapigwa inapigwa, alafu unaambiwa leo amekuja nani sijui anaimba nyimbo za mapenzi, mje mkajifunze kupendana. Yani akawafundisha kupendana. Adamu na Hawa hawakuimbiwa hizo nyimbo, walikuwa hawapendana. Tuko pamoja? Tuko pamoja eh? Sasa pepo imezungukwa na mambo nafsi haipendi, lakini lazima uminyane nayo ili tutengeneze familia nzuri. Hizi kizazi hiki, tarbia, malezi, hizi familia alizozitengeneza Mungu hizi, sharti tuminyane na nafsi zetu, tuziunge pamoja. Tukiziunga pamoja, kizazi tunachokizaa kinakuwa kizuri, kinakuwa na uhuru kwenda upande huu na kwenda upande huu. Lakini ukianza kuweka wewe gap, wale watoto wanaona nao. Jingine katika makosa makubwa yaliyopo sasa hivi na yanakwenda kwa kasi kubwa sana, watu wa kisasa mpaka umri wa miaka 35 mpaka kufika 40, wanapozungumza familia, ana maana mwanamke na mumewe na watoto wake. Mpaka miaka 40 watu wakitaja familia yangu, ana maana ni yeye mwanamke au mwanamume na mkewe na watoto wao, ndio familia yake. Baba yake yeye na mama yake na baba wa mkewe na baba na hizo hazitajwi sana kuwa ni familia zao. Na mke naye baba wake na mumewe na baba wa mumewe na mkewe na nani na mama yake hawatajwi sana hao. Je, ndio usahihi huo? Ndio sahihi? Sasa tukiwa tunashika familia ndio maana hiyo, tunalea watoto wa namna gani? Hizi nyumba andika, andika haraka majina ya watoto. Kwani umejua nani atakufa mwanzo? Nani atakufa kwanza? Yaani ili nani akifa nani asirithi. Naeleweka kipengele hicho au sieleweki? Pale watu wanapofanya haraka sana Kuandika majina hayo, anazuiwa nani kurithi? Kuna mtu anabanwa nini hapo? Haya, unambana, umejua nani atakufa mwanzo? Kwani watoto hawafi? Wanakufa. Mbona tunajipeleka siko? Tumwachie Mungu kwenye vitu hivi. Watu hawakatazwi kuwapa watoto wao vitu, hawakatazwi, lakini kumekuwa kuna mitego mitego, kama vile kuna watu fulani wanabanwa. Tunajua kama mama huwa anamrithi mwanawe au hatujui? Je, baba anarithi arithi? Sasa wanapobanwa hao kwa makusudi inakuwa nini manake? Baraka itakuwepo nyumbani? Je, tunalea kizazi cha aina gani tukiwa tuko hivi? Kwa hiyo mistari inajulikana, tatizo miamala kuitekeleza. Mistari inajulikana, watu wote wanajua kama mama angu pia ni mrithi kwangu nikifa mimi, baba pia ananirithi nikifa mimi, mke ananirithi nikifa, watoto wanarithi nikifa, na mke naye anajua baba angu naye anarithi, mama angu anarithi, sawa sawa, watoto wangu wanarithi, sio? Iko hivyo, mume wangu naye anarithi. Sasa unapoanza kuandika andika vile haraka, unamkimbia nani? Vitu vyote umeviandika kabisa vya fulani fulani fulani. Wewe vipi wewe? Unamtia mkosi bure huyo unayemwandikia. Anaweza kufa yeye mwanzo au hafi yeye? Hakufa. Mwenyezi Mungu atupe kizazi kizuri. Tusiwe hivyo. Malezi yalikuwa yanatakiwa katika miamala yetu ya kila siku kwenye vitu ambavyo tayari tunavijua. Mimi nina imani hapa kila ninachokiuliza kinajulikana. Tatizo utekelezaji. Utekelezaji umekuwa mbaya mpaka imekuwa kizazi chetu sasa tunapiga kelele, mbona kiko hivi? Tubadilike sisi. Wanatuona hawa watoto. Nigusie na moja, alafu nitawachia maswali mengi tu kuniuliza kama mnayo. Liko jingine katika miamala yetu ya kila siku, nitizameni hapa hapa sasa, mnitizame, sio kusikiliza tu. Kuna zile ishara ishara zile majumbani na mdomo, mnazungumza alafu mtu au mdomo na mkono. Pengine huyo anayefanywa hakuona hapo, pengine wifi huyo amefanywa hivyo. Sasa unapomfanyia wifi yako hakuona, lakini mwanao ameona, mwanao ameona. Umejenga nini hapo? Hizi ishara hizi mwanao ameshuhudia. Anayefanyiwa hivyo ni shangazi yake, ama sivyo? Kama ni wifi yako, si shangazi yake huyo? Amefanyiwa shangazi yake, naye bado mdogo anaona. Hizi ni sehemu za malezi. Je, nikiwauliza swali, kung'ong'a namna hii kwenye sheria hamjui kama ni kosa? Mnajua hamjui? Mbona ndio yaliyopo? Tusing'ong'ane basi. Yaani kuna watu wamezoea kung'ong'a mpaka saa nyingine anang'ong'a hata kwenye simu. Anaongea akimwambia sijui kitu gani kitu nini nini. Unamng'ong'a mpaka kwenye simu jinsi ulivyozoea. Sasa bwana mdogo au bi mdogo pale mtoto anashuhudia, anashangaa, anaing'ongwa nani hapa? Subhana al-Malik al-Quddus. Jamani, mistari mi najua inajulikana, tatizo utekelezaji. Miamala yetu ni mibaya, na kama ni mibaya tunaacha athari mbaya. Tubadilike. Huku ni kukimbia neema. Allah anasemaje? Anasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, istajibu lillahi walirrasul, muitikieni Allah na mtume, idha daakum, anapokuiteni, lima yuhyikum, anakuiteni kwenye jambo linalokupeni uhai, uhai endelevu.
Mazuri yote yanapatikana kwenye lile alilokuitia. Ukiwa hutoitikia, sikiliza kinachofuata. Wa'lamu, na mjue, anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, Allah anaingia kati ya mtu na moyo wake. Kama huitikii ule mwito, Allah ataingia kati yako na moyo wako, kheri haitoingia tena. Ukielezwa kheri huisikii. Haya, kama kheri huisikii, wa annahu ilaihi tuhsharun, mtafufuliwa kwenda kwake kuulizwa. Kwa hiyo Mungu anatuitia haya mambo tunayosoma kila siku, tunayajua, ila utekelezaji tu ndio mbaya. Jamani, msiseme leo shekhe ametushambulia sana. Sio lengo, lengo sio kuwashambulia. Lengo yani kama mimi na mimi nimejileta upande wenu mpaka najisahau saa nyingine. Nyinyi ndio sisi na sisi ndio nyinyi. Hapa najishambulia mpaka sisi upande wa pili, kwa vile nazungumza na kina mama nazungumza hivi, nikiwa upande wa kina baba maneno ni haya haya. Tumebadilika, tunatakiwa tubadilike. Kizazi chetu kinahitaji miamala yetu kuona, sio mistari yetu. Mfano wa maneno haya ni kama hivi, ni kama mwalimu madrasa kule anapomfundisha mtoto rakaa mbili za kabla ya alfajiri, hadithi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Akija kesho anamuuliza, umekamata ile hadithi? Ndiyo, hebu isome. Ikimshinda kichapo. Lakini hajamwambia leo uliswali alfajiri, kwa sababu amemsomesha hadithi, si ndio? Uliswali zile rakaa mbili kabla ya alfajiri? Hamuulizi hilo, anamuuliza hadithi kuikamata tu. Sasa kama hataulizwa hata siku moja kuiswali ile, kukamata kwa hadithi kuna faida gani? Hayo ndio matatizo tulionayo sasa hivi. Kwa hiyo tubadilike, itatusaidia. Napenda niwakumbushe tufanye hivi, tufanye suluhu na Allah kwa makusudi. Kila mmoja atakapoondoka hapa afanye suluhu na Allah kwamba ya Rabbi, najua mapungufu yangu na wewe unayajua vizuri. Sikufanya vizuri kwa kipindi kirefu na nilikuwa najua, na kuomba unisamehe pale na unishike mkono nifanye vizuri. Jamani, tubadilike. Watoto wanatuona huku majumbani. Ya Rabbi, niling'onga ng'onga sana kuwang'onga mawifi zangu na nani, nisamehe. Si nimeeleweka jamani? Kung'onga kuko kuko. Nimewafanyia sana hivi na kuomba nisamehe, sitofanya tena. Nimefanya vibaya, nilikuwa mzito kuwahimiza watoto jambo fulani, sitofanya tena. Tukifanya suluhu na Allah ya kikweli, Allah atatupokea, tutakuwa wazuri, watoto, familia tutaweza kuzijenga, na pengine Mungu atatusamehe yale mapungufu yetu, basi kizazi kinaweza kikabadilika. Tuna kazi kubwa sasa hivi jamani. Haya malalamiko tunaosema vizazi vimekuwa hivi, watoto hawawaogopi tena wazazi wao. Tena wazazi wa kike ndio wanaopata matatizo makubwa sasa hivi, tena kwa mabinti zao, kwa mabinti zao kesi hizo zipo. Na kuna kitu kingine kimewafanya wanazidi ile shari kwa kupelekwa boarding mapema, shule za boarding mapema. Watu wamekimbia majukumu yao ya malezi, wamewapeleka boarding mapema mabinti wale boarding mapema. Sasa mpaka anafika form 6 boarding, boarding, boarding. Akija nyumbani hata kufua nguo yake ya ndani mzito mzito. Kuna kesi zinajulikana, mabinti wamekaa boarding huko mzito mzito, ilikuwa nyumbani haihimizwi himizwi mambo ya kufuafua, mpaka anaibaiba nguo za wenzie kubadilisha nini, tabu, anaona tabu kufua, na akirudi nyumbani ni hivyo hivyo.
Na akishafikia viwango vya usomi, akifika nyumbani ndio msomi wetu. Ashiki sufuria huyo, ashiki chochote, msomi wetu nyumbani. Msomi nini bwana? Puuzi tu. Mjinga wetu, msomi wetu. Usomi usiombadilisha mtu akawa mtu mzuri ndio msomi huyo. Akija akae tu ameshika simu namna hii, amekuja livu, msomi wetu, amsaidii mamake chochote. Kwa hiyo hili ni tatizo nalo. Tangu wadogo wamepelekwa huko mpaka wamekuwa wakubwa, wamepelekwa mpaka anakuja kumalizia na chuo. Akimaliza na chuo, elimu alionayo yote haimsaidii chochote kama hajaajiriwa, haimsaidii chochote. Pengine mama yake alimsomesha kwa kazi fulani ya mikono ndogo, na baba yake alikuwa na kazi ndogo tu, akawasomesha mpaka namna hiyo. Ye haiwezi hata moja katika kazi hizo, anatafuta ajira tu. Hajapata ajira, basi kazi yake ni hivyo. Hebu tuwe makini kidogo, hayo si malezi haya. Tunatengeneza mabomu yanatupasukia majumbani. Tatizo letu sio kufahamu mistari, tatizo letu ni utekelezaji. Tubadilishe nafsi zetu zirudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tufanye sulhu na Allah, kuomba msamaha kwenye uzito wetu. Tumuombe Allah watoto wetu pia watengeneze, yani tuwaombee dua. Kwenye kipengele hiki nakisisitiza, tunapokerwa na watoto tusiwaombee mabaya. Wakitukera tusiwaombee mabaya, wala tusiwaite majina mabaya, tuwaombee mazuri, kwani dua za wazazi zinapokewa sana. Kwa hiyo tuwe tunawaombea vizuri kwa Allah, tutekeleze amri za Allah mbele yao wazione, tujifunze yale tusiyoyajua, tusichoke. Tuwe wapole kwa wadogo, watoto wadogo tuwe wapole kwao, ili tuwafundishe ule upole ni kitu muhimu. Kuna wakati hata kina mama pia wakikasirika, wakati wa adhabu wanajisahau. Wako baadhi ya kina mama wako hivyo, wakati wa kumwadhibu yule alimkasirikia wanajisahau. Sasa ukijiona una tabia ya kujisahau, kwanza usishike kichapo kikubwa. Kile kichapo unachotaka kumchapia mtoto kisiwe ni kikubwa, kwa sababu ukijisahau utafanya mambo makubwa. Umechukua fimbo nene, fimbo nene ukiipiga kwenye mfupa inakuwaje? Na wewe una tabia ya kujisahau ukikasirika. Kwa hiyo tangu mwanzo usishike hiyo fimbo nene, chukua kafimbo kanachopinda pinda, sawa sawa, ili hata ukimchapa kiwe cha kumwasha tu, lakini sio umegonga mfupa ko. Wako kina mama wamefanya hivyo na hasara zimetokea, wamejutia. Kwa hiyo hata wakati wa kuadhibu, wakati mtoto amekosea, tukumbuke upole unatakiwa, kwa sababu mtoto yule yule pindi ukimwadhibu namna hiyo, halafu umemwacha na athari mbaya, atakuwa umemjenga kwamba we ni adui yake. Kumbe alikosea kweli, lakini amekuona adui maisha yake yote. Kuna kina mama wamekasirika, wameadhibu mtoto mpaka kwa kumchoma moto, eti akikasirika amemfunga rambo mkononi, akaipiga moto, ikamuunguza mpaka anataka kuitoa ime. Mambo gani haya sasa? Hiyo ndio inaitwa nini sasa? Mtoto atakuona wewe adui tu. Kwa hiyo hata tukikasirika tukumbuke ule upole na kwamba huyu ni mdogo, anatakiwa rahma. Mtume alitufundisha arrahimuna yarhamuhumur rahman tabaraka wa taala, wenye huruma atawahurumia Allah tabaraka wa taala. Irhamu man fil ard, wahurumieni hawa walioko katika ardhi, yarhamukum man fi samaa, atakuhurumieni Allah aliyoko mbinguni. Tuwe na huruma. Najua huruma kwa kina mama, hiyo sio somo langu la kuwafundisha huruma, mmetushinda nyinyi, ndio hizo ziko kwenu sana, lakini tu kuna wakati wengine wakikasirika wanajisahau kidogo.
Msijisahau, kumbukeni ile rahma yenu aliyokupeni Allah subhanahu wa ta'ala, kumbukeni hilo. Kingine, juhudi zenu kwa waume zenu tangulizeni kwenye akili kwamba ni ibada. Narudia hicho kipengele, mnitizame. Juhudi zenu kwa waume zenu hazipiti bure, kumbukeni ni ibada. Halafu hata kama mwanamume ni mkorofi mkorofi, upole wako unaweza ukamgeuza akawa mzuri. Lakini mkorofi umerudisha ukorofi, moto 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 petroli, halafu humuwezi, inakuwaje sasa? Mwanamke mmoja alinipigia simu, mume wake amekasirika, amepita mpaka, amefanya hivi amefanya hivi, mpaka nikawa naona huruma, lakini nikasema siwezi kumwambia kitu mpaka nimpate na mume naye. Nikamwambia nipe namba ya mume, akanipa namba, nikazungumza na mume. Mume alipoanza kunieleza nimechoka, asema ah, shekhe, ungekuwa umekaa nyumbani kwetu siku moja tu ungejua huyu anayezungumza ni nani. Niambie kwa kidogo, kwani ni vipi? Anasema mimi namuogopa. Unamuogopaje? Huyu bwana akinipatia nafasi huwa ananipiga. Anambia acha utani bwana, siwajui mkoje. Anasema bwana haniwezi, mimi najua haniwezi, lakini alivyo akinipatia nafasi tu ananipiga. Sasa ninapokasirika na mimi ndo najua haniwezi, ndio pale ninapombamiza inakuwa shida hivi. Unakuwa mkorofi mpaka unabamizwa. Usirudishie namna hiyo. Amekuwa muwazi mwanamume, anasema yani nikizubazubaa tu neno kidogo tu nimeshapigwa. Hivi unanipiga hivi kwani unaniweza kwanza? Lakini ndo nimekushapigwa. Nikiamua niondoke zangu nisilete shari, siku hiyo huwa ndo nimeshapigwa. Na kwa kuwa nimepigwa hivyo sikurudishia, basi anaona anaweza kunipiga siku zote. Sasa siku nyingine nimezidiwa, nimepigwa na mimi narudisha. Nikirudisha ndio mashtaka kama hivi. Nikamwambia kwa hiyo leo umembamiza leo. Amecheka tu hakusema kitu. Msiwe hivyo jamani. Kuweni wapole. Kumbukeni yale mnayoyafanya kwa waume zenu ni ibada. Mungu atakulipeni. Halafu kanuni ya Mungu iko hivi: idfa billati hiya ahsan, ondoa ubaya kwa namna nzuri. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, mara tu itakuwa kati ya yule ambaye we na yeye mna uadui. Hapo mume na mke tayari kuna uadui, mnagombana. Kaannahu waliyun hamim, atakuwa rafiki mpenzi. Nimalizie, kuna kisa kimoja. Mwanamke alikuwa amevutana na mumewe sana, mvutano umekuwa mwingi mpaka amefikia pahali anamchukia kweli, anatamani hata kumuua. Akamshtakia mama yake, mama, huyu mwanamume mimi nikimpatia nafasi anakufa. Akamwambia, mbona umefika pabaya hivi? Si umwambie akuache tu. Hataki, anasema mimi najua kuoa tu, nimetamani kufanya chochote, hataki kuniacha. Kwa hiyo mbona umefika hivi, utamuua? Nikimpatia nafasi mimi amekufa. Akamwambia, mwanangu usifike huko, Mungu hapendi. Basi mama akamwambia, basi kama ni hivyo mimi nikutafutie namna ya kumuua, kwa sababu hivyo unavyotaka kuua wewe na wewe utauawa, utajulikana. Nisitafutie. Akamwambia, nitakupa dawa mimi, atakufa pole pole. Mama anamwambia, nitakupa dawa afe taratibu ili usijulikane, nipe. Mama akamdanganya binti yake tu, akatafuta unga fulani fulani, akamwambia huu mtilie kwenye chakula au kwenye maji au kwenye juisi unaohakikisha atakunywa yeye tu.
Akinywa mara mbili tatu tu hii taratibu, ndani ya mwezi mmoja, pole pole, sumu itampanda taratibu, atakufa mwezi mzima, lakini kwa sharti. Nipe sharti. Sharti nini? Mama akamwambia sharti langu ni moja tu, mwezi mzima huo uekti wewe unaekti kwamba umebadilika, hugombani naye, kila akikufanya kitu wewe usigombane, kuwa mpole mpole kupitiliza, anachotaka fanya, kwa sababu usijulikane. Umenipata vizuri? Mama anataka mwanawe asijulikane, kwa sababu akifa ovyo ovyo atapimwa, itakuwa shida, lakini afe taratibu, usijulikane. Binti akaona hii ndio dawa hii, akachukua unga ule akaanza kufanya kazi yake. Kweli ana nia ya kumuua, lakini sasa ameambiwa sharti ni kuwa mpole, amfanyie kila wema anaoweza, hata kama mwanamume ni mkorofi. Arhamkallah. Akawa anafanya basi, akafanya wema, akafanya wema, ndani ya siku 10 mfululizo mwanamume anakuta nyumba imepoa, sio kama ile ya mwanzo. Mwanamke ana ukali tena, ana act tu, hasira zake zote amezishusha. Siku 10, 12, 13, 14, 15, 16, mwanamume naye akawa ameshusha zile hasira zake. Sasa ameshusha hasira mpaka amekumbuka kuleta zawadi kama zamani, maana alishafuta hiyo mtu gani wa kupewa hata zawadi huyo. Lakini sasa akaanza kujikumbusha kuleta zawadi, akakumbuka kurudi nyumbani mapema. Siku 20 zimepita, mwanamke anaanza kustuka sasa. Mume wangu ameanza kuwa mzuri na dawa ndio nishampa, itakuwaje sasa? Yeye akaendelea kuwa mzuri, na mwanamume kumbe naye ndo anabadilika sasa, mpaka amekuwa anakumbusha mambo ya zamani na alikuwa ashapotea hayo, hamna ugomvi tena. Sasa huyu atakufa huyu. Akamrudia mama, mama, nikwambie kitu Mume wangu amebadilika, amekuwa mzuri. Akamwambia, usinitajie hizo habari, hebu sitaki kusikia maneno. Mama, nisikilize basi. Nini? Ameanza kuwa mzuri, nakwambia usije ukaniambia kitu, mimi sitaki tena hizo habari, sitaki kusikia, yamenitosha. Mimi siku zote hapa akili yangu haifanyi kazi, mmeshiriki mambo yako, sijui hata nitamjibu nini Mungu. Afe afe tu. Akirudi nyumbani sasa amekuwa anamwangalia mumewe kwa huruma, anaona nishampa sumu huyo atakufa, lakini anaendelea kuwa mwema na mume mwema mwema mwema. Mwezi unakwisha, huyo atakufa, lakini haoni saini yoyote mpaka mwezi umekwisha, hajaona saini, lakini anahesabu labda pengine ndani ya siku mbili hizi hizi huyo atakufa. Akamrudia mamake, mama, nafanyaje sasa? Nitafutie dawa nyingine. Akamwambia mimi sina dawa bwana, tajua mwenyewe, mimi nangoja maswali yangu tu kwa Mungu. Mume niingiza kwenye jambo baya kabisa wewe, mpaka nimekusaidia wewe. Amekuwa anajuta, anaanza kukonda yeye sasa, anapata shida. Mamake akamuita akamwambia, njoo, wewe ulikuwa una mapungufu nyumbani kwako, ulipoyabadilisha tu mume wako amerudi kuwa mzuri. Sikukupa sumu wala nini mimi, ule ni unga tu, hafi mtu hapo, akifa amekufa na yake. Mama kweli, anamkumbatia mamake kweli. Akamwambia hakuna sumu, hakuna chochote, ni mapungufu yako, nenda kajirekebishe. Maana yangu nini hiki kisa? Ni kwamba ondoa ubaya kwa wema. Mara tu utamuona yule mliyechukizana amebadilika, amekuwa mzuri. Hebu fanyeni ibada kwenye majumba mnayoona yanabomoka bomoka, ibada ya kujenga, sio ibada ya kufanya khuluu tu. Siku hizi khuluu ndio nyingi. Kila nikipigiwa simu, shekhe, nifanyeje ili nijivue kwenye ndoa hii? Kwa hiyo mimi nifundishe watu kujivua kwenye ndoa? Mimi natakiwa kufundisha watu waingie kwenye ndoa? Nimechoka mimi na nyumba hizi. Lakini baadaye unamweka sawa mtu, unakuja kukuta ametulia. Jamani, badilikeni. Watoto tunao, wanatuona mambo tunaofanya. Niishie hapo, tufanye suluhu na Allah. Matendo mazuri kwa watoto ni muhimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam Siku moja alikuwa anaswalisha, akasujudu sijida ndefu sana. Aliposujudu sijida ndefu, watu wamesujudu nyuma yake mpaka wamechoka. Mmoja akaamua kuinuka kuangalia imekuwaje, asijekuwa amekufa. Kuinuka akakuta Hassan mjukuu amempanda mgongoni, amemgeuza farasi. Anatamani kumpiga na makofi. Mtume ametulia. Yule bwana alipomuona akarudi tena kwenye sijida yake. Wengine hawajui, mpaka huko ndo wanakuja kusikia Allahu Akbar. Wakakaa. Swala ilipokwisha wakauliza, ya Rasulullah, kumetokea nini? Sijida leo imekuwa ndefu sana. Akasema, huyu Hassan, manake huyu bosi huyu, alinigeuza kipando, sikutaka kumfanyia haraka, nilitaka apate starehe yake kwenye swala, sikutaka kumfanyia haraka kumuondoa. Yaani Mtume amejishusha kumfurahisha mdogo kutokana na kichwa chake kilivyo. Yule angekuwa na akili angempanda mtu kwenye swala. Amejishusha kama na yeye ni mtoto. Mtume amefanya hivyo, sisi hatuoni watoto kwamba wana akili gani. Hebu tukumbuke baadhi ya nyakati tujishushe ili wajifunze vitu kutoka kwetu, nao wawe kizazi chema. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.